We, maisha bwana. Anyway, nilikuwa nimekaa tu hivi nikafikiria kwenye haya maisha kila mtu ana mawazo yake tofauti na mwingine. Yaani kila kuchao unakaa unafikiria maisha vile yako. Sometimes unakuwa tu umetabasamu, sometimes unakaa unafikiria mambo yenye umepitia, unachoka na maisha. And you're like, hey, what is life? Maybe ushawahi kaa hivi siku moja chini ukajiuliza na haya maisha ni kitu gani? Kwa hiyo mara nyingi najiambia kwamba ikitokea tu kwamba Mungu amekupatia nafasi ya kuiona siku nyingine, Mungu amekupatia nafasi ya kuiona leo. Acha nisiseme kesho, maana mimi mwenyewe bado sijaiona hiyo kesho. Na kesho tunasemaga tu naomba kesho tuonane, lakini kesho, do you know that kesho haijawahi fika? We all say kesho tutapatana, but when that kesho ikifika tunasema leo, tunaiita hiyo kesho leo. So wakati Mungu amekupatia nafasi ya kulala, kuamka, kuiona hiyo siku, mshukuru tu yeye. Usikuwe na wasiwasi kwamba eti sasa nitafanya nini, kwa sababu ikiwa kwamba amekupatia hiyo nafasi ya kuiona hiyo siku, ina maana kwamba hakuna kusudi na wewe. Kuna jambo ambalo bado anataka ulitimize kwenye maisha, ndio maana amekupatia a second chance. It is said that is a God of second chance, na kama amekupatia second chance, that tells you amekupatia nafasi ya kufanya jambo ambalo yeye mwenyewe amekusudia kufanya, wewe kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usisumbukie hayo mambo mengine kwamba eti utafanya vipi ama utafanya lini. No, Mungu mwenyewe anajua utafanya vipi na utafanya lini. Kwa hiyo usiwe na stress sana. Kubali kwamba umepewa hiyo nafasi na utulie, umpatie nafasi ya kushughulika kwa ajili ya hiyo siku, kwenye hiyo nafasi ya hiyo siku. Yeah, ni hayo tu, tupatane wakati mwingine.